Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Bado sijasikia haleluya watu wa Tanga. Hebu simama kwa miguu yako tumsifu Bwana kwa dakika hizi chache. Hebu simama juu, kamata kitambaa chako, kamata kitenge, kamata tawi. Na wale ambao tuko mbali sana, hebu sogea tuweze kupata uhondo huu kwa pamoja. Haleluya! Vigelegele kwa Jehova. Haleluya, haleluya. Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Yahweh. Makofi ya juu, makofi ya juu kwa ajili ya Yesu, piga juu. My God is good.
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 Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Blessings double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Mungu yu mwema.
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 Kila kitu mara mbili.
Mara mbili.
Kila kitu mara mbili.
Mara mbili.
Baraka mara mbili.
Mara mbili.
Everything is double, double.
Double, double.
Hallelujah, hallelujah. Punga, punga, punga kitambaa chako juu namna hii. Punga juu. Punga juu. Punga juu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zungusha, zungusha juu, zungusha, zungusha juu, zungusha, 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 zungusha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ay, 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 ay. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yesu anatosha.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaweza.
Yesu.
Yesu anatosha.
Yesu.
Yesu abariki.
Yesu.
Yesu anaweza.
Yesu.
Vigelegele, vigele. Dose, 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 dose. Hebu tusogee hapa mbele tumalizie malizie uhondo. Mshike mkono wako jirani yako, njoo tusogee mbele. Wale ambao tuko mbali sogea kidogo tumalizie uhondo. Wangapi wanataka baraka? Kama unataka baraka kutoka kwa Bwana, sogea, sogea jirani hapa. Sogea, sogea, sogea jirani tupate baraka kutoka kwa Bwana. Namna hii. Haleluya, haleluya. Baraka zetu ziko kulia, ziko kushoto, ziko mbele, ziko nyuma, ziko chini, ziko juu. Baraka zangu kushoto, kushoto, baraka zangu kushoto, Danse, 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 danse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ay, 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 ay. Baraka zangu kulia, kulia, baraka zangu kulia, kulia, kushoto. 1, 2, 3, 4. Jésus, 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 Jésus. Ay, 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 ay. Baraka zangu ziko mbele, ziko mbele, baraka zangu ziko mbele, mbele nyuma. Awa, 2, 3, 4. Yesu, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yahweh, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yahweh, cheza kwa Yesu. Baraka zangu ziko chini, ziko chini, baraka zangu ziko chini, chini juu. Awa, 2, 3. Lift Jesus higher, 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 higher. Hallelujah. Tunakwenda kucelebrate. Are you ready? Mwambie mwenzako nipe nafasi. Mwambie nipe nafasi. Celebrate. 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 Shuka chini. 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 Panda juu. Panda juu. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Panda juu. Panda juu. Panda juu. Panda juu. Panda juu. Hale, hale. Makofi na vigelegele. Sema Yesu. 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 Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Mungu. Hale, hale. Makofi kwa Bwana.
Wangapi wamekuja na Biblia jioni ya leo? Tuombe. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru jioni ya leo. Tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana. Tunatisha kila kitu kinachotaka kuinuka kinyume na Injili. Tunakemea mamlaka zote za yule mwovu. Shetani, nyamaza kimya katika jina la Yesu. Nyamaza kimya. Tunaachilia uwezo wa Mungu, tunaachilia mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wote tuseme amen. Jioni ya leo nitazungumza kwa ufupi juu ya Yesu mtenda miujiza. Nimemhubiri huyu Yesu kwa miaka zaidi ya 20 sasa, na nimemthibitisha ya kwamba yeye ni mtenda miujiza wa kweli. Juzi kati moja nilikuwa airport, mama mmoja akanijia pale Zanzibar akiwa amebeba mtoto wake katikati ya kusanyiko la watu. Akanijia akasema, "Askofu, ninamshukuru Mungu nimekuona." Nikamwambia kulikoni? Akanambia, ninakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mtoto wangu, ana miaka takribani 3.5 hajatembea.
Akasema nilipokuona nikasikia ndani nimlete kwako umwombee kabla sijampeleka. It's okay. Kabla sijampeleka. Sasa nikashangaa ujasiri wa huyu mama katikati ya watu. Nikamchukua yule mtoto nikamwombea, na baadaye nikamkabidhi mama, akaenda Dar es Salaam akachukua namba yangu. Alipokuwa Dar es Salaam akanipigia akilia, akasema, mchungaji, madaktari wamesema kwa bahati mbaya sana huyu mtoto hatakaa atembee. Mama analia, fikiria ni mtoto wake wa kwanza wa kiume. Nikaongea naye kwenye simu, nikamwambia mama, taarifa za madaktari ni za kweli, lakini tunaye msemaji wa mwisho, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Tukamwamini Mungu. Nataka nikwambie hivi ninavyozungumza, yule mtoto anatembea katika jina la Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Sitasahau mkutano tuliofanya pale Tangamano. Jioni moja baada ya kuhubiri nikawa ninashuka, mama mmoja akanijia, anabubujikwa na machozi ya furaha, anasema mtoto wangu kwa miaka 4 alikuwa atembei, na ulipoomba nilikuwa kule nyuma, nikaweka mkono juu ya mtoto wangu, ametembea. Jamani, amina watu wa Bwana. Siku moja nilikuwa naenda posta pale Zanzibar, mama mmoja akanijia na mtoto wa miaka kama 5, akawa ananijia kwa furaha na tabasamu, na mimi nikatabasamu tu, lakini ukweli simjui. Baadaye akanambia, sijui kama unanikumbuka, nilikuja kanisani kwako, nilikaa miaka 9 bila kupata mtoto, na mume wangu alikuwa anajiandaa kuniacha, lakini mtu mmoja akanambia nenda kaombewe. Akaja kanisani akasema, Pastor, huyu ndio mtoto ambaye ulimwamini Mungu. Niliwaambia siku ile Jumapili, nakumbuka nilisema weka mkono kwenye tumbo lako na anza kutaja jina la mtoto wako. Akasema yule mama, nikasema Ahmed, maana ndio jina la baba yangu, na kweli huyo hapa ndio Ahmed. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Watu wa Tanga, kama utaamini leo, kuna jambo kubwa litatokea. Maana wote ambao miujiza ilitokea ni wale ambao walikuwa tayari kuvunja kuta na kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Nisikilize, mimi huwa nafanya ka utafiti kidogo. Kuna wakati huwa inaniumiza sana, maana huwa ninahubiri kwenye mikutano, mambo makubwa yanatokea, lakini nikirudi kanisani kuna baadhi ya watu ambao wana shida ile ile ambayo Yesu aliifanya kwenye mkutano. Unajua nimegundua nini? Ni kwa sababu ya mazoea. Wakati mwingine tumemzoea sana Yesu, lakini wale watu ambao wanakuja kwenye mkutano wanakuja wakiamini. Desperate people are ready to do desperate thing. Yani wako tayari kufanya jambo lolote. Jamani, amina watu wa Bwana. Ukimwambia weka mkono kwenye tumbo, anaweka. Ukimwambia taja mtoto wako, anataja huku akiamini. Lakini sisi tunasema nimezoea haya mambo, nimesikia sana, na matokeo yake, kwa sababu Yesu hazoeleki wapendwa, hazoeleki. Yeye ingawa ni yule yule jana, leo, hata milele, lakini yeye ni mpya kila itwapo leo. Kama unaamini, piga makofi kwa Bwana wetu. Watu ambao wana uhitaji na imefikia mwisho wanasema piga huwa lazima hili hitaji liondoke, wako tayari kufanya jambo lolote. Ninawakumbuka watu wale ambao walimleta mgonjwa wao, na walipofika wakakuta pale mlangoni pamejaa watu. Wangeweza kukata tamaa wakarudi. Inawezekana hata mgonjwa wao aliwaambia, rafiki zangu, nimeona upendo wenu, asanteni sana, lakini pia ninajua haiwezekani.
kwa sababu mlangoni pamejaa. Desperate people are ready to do desperate thing. Watu ambao wana uhitaji mkubwa wako tayari kufanya jambo lolote. Unajua wale jamaa wakatoboa dari. Jamani, amina watu wa Bwana. Wakatoboa dari. Na najaribu kutafakari, Yesu amekaa na wanafunzi wake kwenye chumba. Hapa kuna Petro, hapa kuna Mathayo, hapa kuna Luka na wenzake. Ghafla wanaona matope yanadondoka kutoka juu. Nafikiri kina Petro walitamani waende wakawagombeze wale watu, ninyi ni watu gani? Hamna utaratibu. Yesu akawaambia, ninyi mnaona fujo, ninyi mnaona uchafu, lakini mimi ninaona imani ya watu hawa. Jamani, amina watu wa Bwana. Akawaambia, kwa imani yenu mgonjwa amepona. Jioni ya leo kuna watu watafunguliwa hapa. Jioni ya leo kuna watu watapona hapa kwa imani yao. Hivi ninaongea na mtu mmoja aseme amina. Jamani, amina watu wa Bwana. Ninamkumbuka yule mama ambaye alikuwa akitokwa na damu miaka 12. Biblia inasema alikwenda kwa madaktari na matabibu kusimfae kitu, lakini siku moja akasikia Yesu yuko mtaani kwao. Kwa hiyo akaenda, lakini aliposogea akagundua iko shida. Naomba unisikilize. Kwa wakati ule, kwa utamaduni wa Wayahudi, mama ambaye ana shida ya namna hiyo asingeweza kusogeleana na wanaume. Ilikuwa ni makosa, angepigwa kwa mawe afe. Sasa fikiria, ninyi wa mama mnaweza mkaelewa vizuri ya kwamba kuna wakati mnapitia majira kama hayo, lakini ni siku chache tu katika mwezi. Lakini huyu mama kwa miaka 12 alikuwa akitokwa na damu, miaka 12. Katika muda ambao Mungu amenipa neema kuhubiri Injili, nimekutana na watu walioteseka, nimekutana na watu walionewa na shetani, na ndiyo maana nikajiambia, Bwana, kwa chochote utakachonibariki nitawekeza kwenye Injili, ili angalau watu wawili waokoke, ili angalau watu watatu wafunguliwe, wamjue ya kwamba shetani ni mbaya, shetani ni mwongo, na yuko Yesu ambaye anawapenda, anawajali, anaweza, ni mtenda miujiza. Yule mama akatengeneza theolojia yake, akasema nitagusa tu pindo la vazi. Biblia yangu inaniambia mara msiba wake ukakoma. Saa ile ile, nisikilize, sio kesho, ni leo utapona. Sio kesho, ni leo. Kama unaamini sema amina. Yesu ni mtenda miujiza. Mtu ambaye alikuwa karibu naye sana. Unajua Injili zinanukuu miujiza ambayo Yesu ameifanya. Yohana alikuwa karibu sana, naomba unisikilize. Yesu alikuwa na wafuasi wengi wengi ambao waliitwa makutano. Na katika hao makutano alichagua watu 12 akawaita mitume. Na katika hao mitume kulikuwa kuna watu watatu ambao walikuwa karibu sana naye, Petro, Yohana na Yakobo. Kwenye theolojia tunawaita the inner circle. Alipotaka kwenda kwenye jambo muhimu sana, aliwachukua Yohana, Petro na Yakobo. Alipokuwa karibia kusulubiwa, anakwenda na wanafunzi mlimani, akawaacha mahali fulani, baadaye akapanda juu zaidi, akawachukua Yohana, Petro na Yakobo. Lakini katika hawa watatu kulikuwa kuna mmoja ambaye alikuwa rafiki yake zaidi. Biblia inasema mara nyingi alionekana kifuani kwa Yesu. Mara nyingi alionekana akiwa na huyu. Yeye mwenyewe anaandika, anajaribu kuficha jina lake, anasema yule mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, nasi tunamjua ni Yohana.
Na ninajua ni kweli kwa sababu hata Yesu alipokuwa msalabani, naomba unisikilize, konsani yake kubwa ilikuwa ni mama yake. Waandishi wengi, wanatheolojia wengi wanaamini ya kwamba inawezekana Yusufu alikufa kabla Yesu hajakuwa, na kwamba Yesu kama mtoto wa kwanza kwa upande wa mama alitunza familia, alimtunza mama yake, aliwatunza wadogo zake akina Yakobo, James. Na ninaweza nikajua ni kweli kwa sababu siku ile alipokuwa msalabani amepigiliwa misumari kwenye miguu yake na kwenye mikono yake. Moja ya jambo ambalo lilimsumbua sana ni mama yake. Nataka uchukue picha hii, wewe mama, mtoto amekaa tumboni miaka 9, amekuwa na baadaye watu wanampigilia misumari, si kwa sababu ni jambazi, hapana, si kwa sababu amekosea jambo lolote, hapana. Wanampigilia misumari kwa sababu alikuwa anatenda wema, na watu fulani walifikiria kwa wema wa Yesu umaarufu wao unapotea. Kwa hiyo mama amekaa, nafikiri amefunga kanga zake pale, na Yesu alipokuwa msalabani, alipoangalia chini akamwona mama yake. Naomba unisikilize, akasema maneno haya, akasema Yohana anarekodi maneno hayo, hataji jina lake, lakini tunajua ni yeye, mwanafunzi aliyempenda sana, alikuwa karibu na yule mama, na Yesu anamwambia rafiki yangu, mchukue mama. Mama, huyu ni mwanao. Na Biblia inasema tangu saa ile akamchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana alikuwa karibu na Yesu kuliko mtu mwingine yeyote. Alitembea na Yesu masaa 24. Alitembea na Yesu siku 7. Ilipofikia kuandika miujiza ambayo Yesu aliifanya, sikiliza maneno anayosema. Yohana sura ya 20 mstari wa 30. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 31, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Nataka nikuhubiri kwa dakika 10 alafu niombe pamoja. Yohana anasema Yesu alifanya miujiza mingi ambayo kama vitabu vingeandikwa visingetosha. Na baadaye anasema lakini haya yameandikwa ili mpate kuamini. Nisikilize mwanadamu hata. Mwanadamu hataki matatizo. Hakuna mwanadamu anayeweza kusema nimezoea matatizo, nimezoea shida, nimezoea tabu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba na matatizo. Adam was perfect katika bustani ya Edeni. Hakuwa na upungufu wowote, hakukuwa na ugonjwa, hakukuwa na tabu, kila kitu kilikuwa sawa sawa. Na ndio maana mpaka leo mwanadamu hawezi kuzoea tabu, kwa sababu sio sehemu ya uumbaji wake. Hakuumbiwa shida, hakuumbiwa matatizo. Lakini shetani alipoasi akafanya kila namna ili Adam naye aasi, na kwa kuasi kwa Adam dhambi ikaingia, shida ikaingia, magonjwa yakaingia. Naomba unisikilize. Watu wakaanza kuagua, watu wakaanza kuloga, uchawi ukawepo. Siku moja nilikuwa ninahubiri mahali fulani, na mama mmoja akaja hapo mbele analia sana. Nilipoongea naye alikuwa na mtoto mdogo, binti wa miaka kama 4 5. Akanambia, nimekimbia nyumbani kwa sababu mume wangu anataka kumwingilia binti yake wa miaka 4. Na nilipomuuliza kwa nini, anasema waganga wa kienyeji wamemwambia ya kwamba akifanya hivyo atakuwa tajiri.
Kwa hiyo mama amekimbia kwa sababu baba amegeuka, amekuwa jambazi. Sasa wewe unaweza ukamchukia huyu baba, lakini ngoja nikwambie, ninaona tatizo kubwa ndani ya huyu baba. Simuoni huyu baba, ninamuona shetani, na ndiyo maana tunamchukia, na ndiyo maana tumekuja Tanga kushirikiana na watumishi wa Bwana kutangaza waziwazi ya kwamba shetani ni mwongo, kutangaza waziwazi ya kwamba alishindwa miaka 2000 iliyopita, kutangaza waziwazi huna sababu ya kuteseka, kutangaza waziwazi huna sababu ya kwenda kwa waganga. Yesu ni mtenda miujiza. Jamani, haleluya! Yesu ni mtenda miujiza. Siku moja nilikuwa nahubiri mkutano mdogo. Mimi nimehubiri mikutano mikubwa, midogo, hata watu watatu, na ninahubiri kwa intensity ile ile kwa sababu ninamheshimu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hata kama ataokoka mmoja, tukatumia milioni 30, bado hatujapata hasara. Mkutano mdogo, hakuna aliyekuwa anaokoka. Lakini binti mmoja siku ya tatu nilipohubiri alikuwa amekaa mbele, tangu ninahubiri analia. Nikasema leo angalau nina mtu mmoja ataokoka. Lakini nilipoita akaondoka, hakuokoka mtu. Siku ya nne akaja tena, nikawaambia wahudumu, naomba nisaidieni sana, do me a favor, huyu binti nataka kuonana naye. Baada ya mkutano nikaonana naye, nikamwambia binti, ni kwa nini unalia lakini huokoki? Unajua aliniambia kitu ilistua sana moyo wangu. Akanambia, mimi siwezi kuokoka, mambo niliyofanya mimi mchungaji, Mungu hawezi kunisamehe. Nikamuuliza, umefanya jambo gani baya kiasi kwamba unadhani Mungu hawezi kukusamehe? Akanipa ushuhuda ambao uliumiza moyo wangu sana. Akanambia, nilitoka kwetu huko, rafiki zake walienda kijijini, wamebeba masimu ya touch, na wakamwambia ukienda mjini haya masimu ni ya kawaida tu, mambo ni mazuri mjini. Kabinti ka watu kakatoka huko Njombe kakaja mjini. Alipofika mjini akashangaa kazi wanazofanya wale wenzake, kumbe ni makahaba wanaojiuza. Binti akakataa, lakini ameshaingia mjini, utafanyaje? Anasema, mchungaji, sikuwa na la kufanya, nikajikuta nimeingia. Siku ya kwanza anasema nililia sana, lakini baadaye anasema nikazoea. Anasema nikazoea, lakini siku moja nikaanza kuugua, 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 kwenda kupima nikaonekana nimeathirika. Hizo ni nyakati zile ambazo hata hivi vidonge vya kuongeza nguvu havijaja. Kwa hiyo akaniambia ya kwamba nikawachukia wanadamu wote, nikaona wanadamu wote ni wakatili. Kwa hiyo nikaamua ya kwamba na mimi kabla sijafa nitawaambukiza watu wengi iwezekanavyo. Akasema nina orodha mpaka sasa watu 68. Na ukimwona huyo binti kama huna Yesu wafa. Na Yesu mwenyewe akae sawa sawa, maana Mungu alimuumba. Unauliza mchungaji, unajuaje? Nina macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akanambia mchungaji, mimi Yesu hawezi kunisamehe.
Nikamwambia lile ambalo Bonnke alikuwa analisema, the blood of Jesus is so powerful. There is blood of Jesus. Iko damu ya Yesu Kristo inatosha kukusamehe, inatosha kukusafisha. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Yesu ni mtenda miujiza. Nilihubiri kwenye kijiji kimoja huko kwetu. Mimi ni Muhehe lakini tulifuata mpunga, kulima mpunga Ifakara huko. Kwa hiyo brother, nikaenda kuhubiri kijiji kinaitwa Mbingu. Sitasahau mkutano ule kwa sababu nilibabatizwa tu kwa kweli. Nimerudi nyumbani likizo. Kwa hiyo kanisa dogo la pale wakasema afadhali umerudi, tuna mkutano. Sasa na sisi ukirudi nyumbani ukikataa unaambiwa unaringa. Nikasema haya. Kwenda sijawahi kuona mkutano dume kama ule. Kwanza hawana jukwaa, wameweka meza. Sasa fikiria bonge kama mimi kwenye meza. Kwa hiyo nikipanda kwenye meza inabidi nimshikilie mtu afu napanda kwenye meza. Halafu nikisimama kwenye meza hiyo huwezi kumove kulia wala kushoto. Mbili, wana megaphone. Unaijua megaphone? Yaani inabidi uweke kidole namna hii. Sasa nimeweka kidole mpaka nasikia kama nataka kuzimia. Ukiachia inakata. Kesho yake nikagundua maarifa, nikatafuta mpira nikaifunga pale kwenye kilele. Mbaya zaidi, mkutano ule hakuna mtu mwingine alikuja, walikuwa ni washirika wawili watatu wa hilo kanisa tu. Kwa hiyo siku ya kwanza hakuna mtu, siku ya pili, yani mimi sasa nimechoka. Nikasema ukweli, utii una gharama. Unyenyekevu ni gharama. Halafu tunapolala tunajua wenyewe. Siku ya nne mkutano unaisha, nikahubiri kwa uchungu sana. Na upande wa kule wa ng'ambo kulikuwa kuna mama mmoja kichaa anapita. Ghafla wakati naendelea kuhubiri alisimama, halafu baadaye akanyanyuliwa juu akapigwa mweleka pa. Nikasema afadhali angalau kuna mtu mmoja atake asitake, nitamuongoza sala ya toba. Nikamwambia mleteni kwenye mkutano. Na alipokuja pale, ngoja nikwambie, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume. On the spot mama alikuwa kichaa akafunguliwa, akapona. Ushuhuda ukafika kile kijiji chote. Kesho siku ya mwisho ya mkutano, watu walijaa kijiji kizima. Ayayayayaya. Ayayayayaya. Na baadaye nikapata ushuhuda nini kilitokea hapo kijijini. Kuna mganga mchawi muhehe mmoja anaitwa Kalenga. Kalenga ni mbabe. Yaani ana hospitali nyumbani kwake ya wagonjwa wa tiba za kijadi. Na ukienda na ndugu zako na nini, wote mnakaa hapo, halafu yeye ndio anaamua lini anamtibu mgonjwa wako, na wakati mko hapo mnalima kwenye mashamba yake. Kalenga. Kalenga aliposikia mkutano unakuja, kwa sababu kijiji ni kidogo, alipita nyumba kwa nyumba, anasema nione mtu anyanyue mguu aende kwenye kale ka mkutano. Mukwiyu badendivulaga. Anasema nitamuua hakika. Kwa hiyo kijiji chote hakuna aliyetoka. Wagonjwa wale wakaambiwa ukitoka utarudi maiti. Kwa hiyo hakuna aliyetoka. Sasa uzuri wa kichaa huwa haelewi. Yaani kichaa huwa haelewi. Kwa hiyo yeye akachomoka kule kwa mganga, amefika pale haelewi elewi, akakutana na Yesu, mashetani yapigwe.
Majini yapigwe. Haleluya, watu wa Bwana. Unajua mwaka 78 Idi Amin alivamia nchi yetu, wengine mlikuwa bado wadogo. Yaani Nyerere alichokifanya akatueleza ubaya wa Amini. Mimi nilikuwa askari mdogo tu wakati huo. Akasema Amini ni mshenzi. Akasema Amini ameingia Kagera, amevunja daraja na kuchukua sehemu ya nchi yetu, anasema ni yake. Huyu ni mshenzi. Si tu hivyo, anaongea na maskari anasema amebaka dada zenu. Mimi hapo ndo nilikasirika. Maskari wamebaka dada zenu, wameua watu wasio na hatia. Ngoja nikwambie, maskari tulivyoingia hamasa, tukanyanyua silaha, tukasema apigwe Nduli Amini, apigwe. Ay. Mimi nilikuwa kwenye kikosi kinacholinda mji ambacho hatutaki kwenda front line. Tulilia, tunasema tunataka kwenda. Unajua shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, shetani ni mbaya. Apigwe Tanga, apigwe Zanzibar, apigwe Mtwara, apigwe. Ay. Bado sijawaona maskari, sijawaona maskari hapa. Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani jamaa ameteka nyara kijiji chote, mtu mmoja. Na mimi nikakasirika, nikasema nipelekeni kwa Kalenga. Akasema ndugu yangu, huyo jamaa anaweza akakugeuza kuku. Nikamwambia hivi, hawezi kunigeuza kuku mimi Kalenga. Nilipofika pale Kalenga tukatazamana, akasema wewe ni nani? Nikamwambia ni Kaganga. Akaniambia kwanza sisi Wanyalukolo, yani tuna undugu sisi ya Kalenga na kina Kaganga. Nikamwambia leo hapa hamna Unyalukolo leo. Leo unaokoka au unaenda. Jamani, amina watu wa Bwana. Nikasema wewe muite matunguli yako na mimi nimwite leo, lazima ama unaokoka ama hama. Mzee akatetemeka, povu linamtoka. Nikamwambia nisikilize, ninaye Mungu, ninaye Bwana wa mabwana, lazima upigwe, mashetani yapigwe, majini yapigwe. Nikaona Kalenga ameshusha sauti, anasema Mwakaganga kweli wewe Mwakaganga una Ingawa siku tatu alihama akarudi baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukampigia Yesu makofi makubwa sana. Huyu Yesu ni mwanaume. Kuna mavijana fulani alitoka Kigoma yakaja Zanzibar. Haya mavijana yana shuhuda ambazo mimi zilinibariki sana. Ni mavijana yameokoka, yanasali AGT pale. Yalipofika pale yenyewe hayajui. Wamekuja kutafuta vibarua. Mzee mmoja alikuwa na nyumba yake, hiyo nyumba akaizindika kwa majini. Usiku wakawa wanapigwa vibao. Baba anapigwa, mama anapigwa, watoto wanapigwa. Sasa nisikilize, unajua ukipigana na mtu ambaye unamuona hivi, hata kama amekuzidi, si hata jiwe unaokota. Ukiona umezidiwa unaokota nini? Ndio. Sasa unapiganaje na mtu muone? Kwa hiyo usiku akilala ni viboko, alup alup. Wakakimbia nyumba yao. Walipokimbia nyumba yao, walipowapata wa vijana wanatafuta mahali pa kuishi, yule baba akasema mimi ninayo nyumba. Kama mnataka ingieni. Wakasema mzee, nyumba hii sisi hatuiwezi, tutalipaje kodi? Akawaambia kaeni bure. Vijana wakaingia. Walipoingia kwenye nyumba ile, Wakalala siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, mwenye nyumba akaja, anamwambia mko salama humo? Vijana wanasema tuko salama sana mzee, asante. Wakakaa wiki ya pili, mko salama? Vijana wanasema tuko salama wa usalimini mzee, asante sana. Baada ya mwezi mwenye nyumba akasema vijana wa Kigoma hawa inawezekana wameyafukuza haya majini. Kwa hiyo wakasema tunataka nyumba yetu. Vijana wakasema tupeni angalau mwezi tutafute mahali pengine. Akasema kaeni mwezi muondoke. Baada ya mwezi wakaondoka, jamaa akarudi na mke wake na watoto. Siku hiyo kipigo kikawa mara tatu. Wakarudi wakawaambia wale vijana, kaeni mlipe na kodi kidogo. Sikiliza, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume. Na nilipenda sana ushuhuda ya mavijana, maana mimi nikisikiaga maaskari kama hao napenda shuhuda zao. Nikaenda kuwauliza nini kilichotokea. Nikawauliza, hivi mlijua kuna majini mle? Wakasema mzee, hatukujua. Nikawauliza swali la pili, mlifunga na kuomba siku ngapi? Wakasema mzee, maombi sisi ni ya kawaida, tuliomba maombi ya kawaida tu, kwa sababu hatuwezi. Unajua kuna wakati mashirika yanakuambia vitu halafu unajifunza, yani unakuta yanakuhubiri, yakanambia hatuombagi kwa wasiwasi sisi, kwa sababu tunaye Yesu. Tukiingia hapa shetani lazima atokee. Jamani, amina, haleluya. Yesu ni mwanaume. Yohana anasema na Yesu alifanya miujiza mingi, na baadaye anarekodi miujiza 7, na kila muujiza ulikuwa una maana yake. 7 kwenye Biblia ni namba ya ukamilifu. Maana yake hakuna tatizo ambalo unaweza ukawa nalo wewe ukasema liko nje ya uwezo wa Yesu. Yohana anaandika, anashuhudia, anasema jambo la kwanza, akabadilisha maji kuwa divai, kuonyesha ya kwamba he is the master of quality, yeye ni Bwana wa ubora. Nimechunga kanisa miaka zaidi ya 30 na wafahamu washirika ambao walikuja kanisani hawana lolote, hawana chochote, wakamwamini Yesu. Leo hii jamani, amina, watu wa Bwana wamekutana na Bwana wa ubora. Ayayaya, ukikutana na Bwana wa ubora, haijalishi wewe ni darasa la ngapi, ukikutana na Bwana wa ubora anabadilisha maisha yako, yanakuwa ya maana, yanakuwa ya maana. Ungekutana na mimi miaka 30 iliyopita, nilikuwa si mtu ninayefaa, nilikuwa mtu ovyo, nilikuwa mtu mbavu, lakini nilikutana na master of quality, Bwana wa ubora anayeweza akachukua kitu ambacho hakina maana. Jamani, amina, watu wa Bwana, kwa sababu yeye anaona ndani yako. Watu wengine wanaweza wakakudharau, lakini Mungu anaona ndani yako. Nasema anaona ndani yako. Nasema anaona ndani yako. Nasema anaona ndani yako. Inawezekana familia inakudharau, lakini leo ukiondoka na huyu Bwana wa ubora, maisha yako yatakuwa ya tofauti. Jamani, amina. Muujiza wa pili, Yesu akamponya mtoto wa liwali, kuonyesha ya kwamba haijalishi yeye ni Bwana wa umbali. Unaweza ukawa hapa jioni leo, una ndugu yako yuko Shinyanga anaumwa, tutamwamini Bwana leo na Bwana atamponya. Maana yule diwani alikuwa very smart, yule askari akamkuta Yesu yuko busy sana, akamwambia Bwana, najua siwezi kukupata hapa, lakini mimi ni askari kule jeshini, nikiwaambia askari kulia geuka, wanageuka, nikiwaambia kushoto geuka, wanageuka, nikiwaambia mbele tembea, wanakwenda. Sema neno moja na mtoto wangu atapona. Hakuna jambo ambalo Yesu analihusudu kama imani. Akamwangalia akasema, nimekupenda bure. Jamani, amina, watu wa Bwana. Yesu, muujiza wa tatu, Anamponya yule jamaa ambaye ameumwa miaka 38. Nimekutana na watu wananiambia, "Pastor, mimi nimeumwa miaka mingi sana." Kwa sababu mwanadamu akiwa na tatizo, time is a problem. Likikaa muda mrefu, inafika mahali anaanza kutaka kulipokea. Inafika mahali unasikia watu wanasema hii ni presha yangu. Unasikia mtu anasema hiki ni kisukari changu. Huo ni uongo wa shetani. Haijalishi tatizo lako lina miaka mingapi, tunaye Bwana ambaye he is the master of a time. Haijalishi umekaa miaka mingapi, leo nasema leo Yesu anakuponya. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Unajua aliwalisha watu wa zaidi ya 5,000 mikate michache. He's the master of a quantity. Anaweza akachukua vitu vidogo akavimultiply. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Mzee Dedu anaweza akakumbuka wakati fulani nilihubiri pale kwake. Nilikutana na mama mmoja, alikuwa tu ana kagenge anapanga nyanya. Anapanga nyanya. Lakini nikamwambia, kwa sababu umemwamini huyu master of a quantity, ninaliona duka kutoka kwenye hizi nyanya. Unajua nilikuja baadaye ninashangaa, nimekaribishwa, yule mama ana duka. Kaa sawa sawa na Yesu. Jamani, amina. Yaani ukikaa sawa sawa na Yesu lazima mambo yabadilike. Kama una miaka 10 mambo hayajabadilika, nataka nikwambie ya kwamba pengine unamhitaji kumpokea Yesu leo. Kwa sababu iko shida. Kuna wakati watu wanapokea dini badala ya kupokea Yesu. Yesu hana dini. Huwa ninawaambia wa Assemblies of God wenzangu ya kwamba ninaipenda Assemblies of God, lakini God is not an Assemblies of God. Mungu sio mu Assemblies, Mungu sio Mpentekoste, Mungu sio mu AGT. Jamani, amina watu wa Bwana. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. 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 Huwezi ukamchukua Mungu ukamfunga kwenye dhehebu lako. You cannot confine God. He's too big. Yaani ni mkubwa sana kuliko madhehebu yetu, ni mkubwa sana kuliko makanisa yetu. He is so big. God is so big. God is so big. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo inawezekana umepokea kanisa lako leo, mpokee Yesu, kwa sababu ukimpokea Yesu lazima mambo yabadilike, lazima mambo yabadilike, lazima mambo yabadilike, lazima mambo yabadilike. Hivi ninaongea na mtu mmoja ananielewa, aseme amina. Sema amina watu wa Bwana. Akatembea juu ya wasomaji kuonyesha ya kwamba hata asili haimjalishi. Yeye anaweza akaotesha mimea katikati ya jangwa, anaweza akaleta maji katikati ya ukame. Mungu anaweza akabadilisha vitu on the blink of an eye. Anaweza akabadilisha maisha yako kufumba na kufumbua. Alimponya kipofu kuonyesha ya kwamba hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi kuuponya, lakini mwisho wa yote akamfufua Lazaro. Inawezekana tumaini lako limekufa, leo litafufuliwa. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Wangapi wako tayari kwa ajili ya muujiza jioni ya leo? Naomba unisikilize. Muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Wakati praise team wanapanda, muujiza mkubwa kuliko muujiza wote. Hapa natamani kila mwanadamu anisikilize. Muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ni mtu kuokoka. Unajua kupona kwa Mungu mara nyingi huwa nasema ni kuahirisha tu kwa kifo, kwa sababu hata kama utaishi miaka 100 utakufa hakika. Lakini ukimpokea Yesu, ingawa utakufa, lakini bado utaendelea kuishi, kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya. Injili ya mafanikio ni kweli, tunahitaji mafanikio ni kweli, lakini ngoja nikwambie, kuna mahali injili ya mafanikio haifanyi kazi. Nimalizie ushuhuda ambao niliwahi kuusema nafikiri hapa. Jamaa mmoja akaenda kuhubiri Marekani, Mtanzania, akawa anahubiri kwenye kanisa kubwa lenye watu zaidi ya 5,000, na ujumbe aliouandaa siku ile, ukiwa na matatizo Yesu atakutana na wewe. Amezoea huku Tanzania, ukimpokea Yesu utapata magari. Kwa hiyo ameandaa ujumbe wake, ukimpokea Yesu utapata magari. Marekani. Alipofika kanisani kwanza akachanganyikiwa yeye mwenyewe. Ameingia kwenye kanisa mkubwa, watu zaidi ya 5,000, halafu mazungu tupu. Halafu yule majamaa anakaa kanisani anakunja nne mpaka kanisani. Halafu hayapendagi kelele. Hawapendi. Sasa piga kelele, wanamwangalia tu. Wanasema sema neno ndugu. Na kilichomchanganya zaidi, mchungaji wakati wa matangazo, naomba unisikilize, anatangaza, anasema watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, tunawaomba radhi sana, maana hiyo parking, huu uwanja huu ni mdogo, parking tu hiyo, magari yamejaa, halafu hayo magari, hakuna gari bovu ambalo linakwenda tu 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 tu, hamna, hamna. Halafu mchungaji anatangaza, anasema jamani, ninajua nyumbani baba ana gari, mama ana gari, watoto mna magari, lakini sasa parking yetu inalemewa, tunawaomba radhi, Jumapili mje na gari moja ya familia. Sikiliza, yani wewe unasema ukimpokea Yesu unapata gari, gari ni tatizo. Mhubiri akafikiria akasema, hapa mwenye matatizo ni mimi. Mimi ndio mwenye matatizo. Sasa akahubiri anyway. When you love Jesus, Jesus is going to give you a car. God is going to... Hubiri, hubiri. Anaita kuita mtu kutoka mbele, nani atoke? Hakuna aliyetoka. Yale mhubiri akatamani ardhi ipasuke. Ushawahi kuwa kwenye mazingira ambayo unatamani ardhi ipasuke upotee? Sasa mwisho anakata tamaa, anataka kuondoka, akatoka mama mmoja mzungu. Alipotoka yule mama akasema ngoja nimuombee niondoke zangu, maana hii ni siku mbaya kuliko siku zote duniani. Akamwekea mikono yule mama. Yule mama ghafla akaanza kusheki. Jamaa akasema ala, kumbe mpo na huku. Weka mikono. Mama akapiga mweleka. Jamaa akaanza come out in English, akaona come out inamchanganya. Unajua Kiingereza kinachanganyaga. Come out maana yake nini? Njoo nje. Hapana, sisi tuna neno moja, toka. Kwa hiyo jamaa akageuza akasema toka. Wazungu wanafikia na nena kwa lugha. Baadaye huyu mama ambaye ni tajiri sana, yani ninachotaka kusema utajiri si kitu muhimu sana kulinganisha na wokovu. Jamani, amina watu wa Bwana. Alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa na mapepo. Baadaye akasema oh, ana practice white magic. Hakuna white magic wala blue magic. Magic is magic. Jioni walikuwa na ibada, akaambiwa hubiri tena. Jamaa anajaribu kukataa, sema hapana, hubiri. Akahubiri. Alipoita watu akamhubiri Yesu ambaye ni mtenda miujiza, Yesu anayeokoa, Yesu anayefungua. Watu wakaja top wazungu, pray for me, pray for me, pray for me. Jamani, amina watu wa Bwana. Na unajua huyo mhubiri mwenyewe ni nani? Ni mimi mwenyewe hapa. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Ay, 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 ay. Hebu simama kwa miguu yako. Watumishi wa Mungu nisaidieni, watu wote tuje hapa. Nataka niombe pamoja na wewe. Hivi ulishawahi kujua ya kwamba unaweza ukawa na tatizo na hujui ya kwamba una tatizo? Siku moja nilikutana na Masai mmoja, niko kwenye hoteli Dar es Salaam. Masai anauza dawa za kienyeji. Akanambia, "Hey baba. Bwana asifiwe, hello. Sawa. Messi yes." Masai ananiambiaje? Baba, mimi nauza dawa. Nikamuuliza dawa gani? Akasema hii dawa hii ya kienyeji. Nikamwambia mimi sina matatizo. Akasema unayo tatizo.
Nikamwambia mimi sina tatizo. Anasema unayo. Nikamuuliza tatizo gani? Akasema na hiyo tumbo. Yaani wakati ilikuwa yaani sasa hivi angalau imepungua. Nikamwambia Masai, sikiza tuheshimiane. Lakini ameniambia ukweli. Nilikuwa na tatizo, sijui ya kwamba nina nini jamani. Kwa hiyo naomba wote tuje haraka sasa. Tuje haraka.
Damu ya Yesu,
Kule mliokaa kule Antipa Medical,
damu ya Yesu,
kule nyuma kwenye mwarobaini, tafadhali naomba sogea mbele. Kule nyuma kwenye ile miti, tafadhali sogea mbele.
damu ya Yesu,
Kushoto nafikiri kuna walinzi hapa. Oh yes, akabashandaraba.
usafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, tunakusubiri wewe.
damu yake,
Ukifika inua mikono yako namna hii.
damu yake, hiyo damu,
Wahudumu nisaidieni watu waje kwa haraka tafadhali.
ya Yesu usafisha
Shaka
kabisa.
kabisa.
Hiyo damu yake, damu yake Yesu,
Damu ya Yesu.
damu yake Yesu, damu ya Yesu,
Ya Yesu.
damu yake
Ya Yesu.
usafisha, usafisha.
Come on. Come on. Come on.
Ninaimba damu yake, damu ya Yesu,
Come on. Oh, Ramashatarababa. Oh, Shikarabashantarababa.
damu yake Yesu, damu yake Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha,
Watoto, Bwana Yesu na asifiwe. Watoto, Bwana asifiwe. Nitikieni basi watoto, Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mnampenda Yesu? Okay, inua mikono yenu niombe pamoja na ninyi sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Kwa sauti, ninakuja kwako. Naomba unipokee. Nisaidie maisha yangu. Nitembee na wewe siku zote za maisha yangu. Katika jina lako takatifu. Amen. Wazazi, weka mkono kwa watoto hao. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia uzima kwa watoto hawa. Naachilia uponyaji. Naachilia afya kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Utukufu na wewe, mamlaka ina wewe Bwana, na heshima zina wewe Mungu. Na waweka mikononi mwako watoto hawa walio wagonjwa, waponye. Mungu, hiki ni kizazi chetu, shetani hana mamlaka nacho, katika jina la Yesu. Na watoto wote tuseme amina. Sasa mnaona huku kushoto huko eh? Haya, nendeni huku watoto kwenye goli pale. Kesho nitawaletea zawadi.
Sawa sawa. Na mke wangu nikumbushe, watoto ukiwaahidi kitu utakoma. Hawasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba funika macho yako, inamisha kichwa chako, nataka niombe pamoja na wewe. Unajua kwa nini tunapoteza nguvu nyingi sana? Kwa nini tunawekeza mamilioni ya fedha? Kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Nafsi yako ni ya umuhimu sana. Huko nje kuna watu wanasemaga, unajua hawa walokole wanataka hela tu, walokole wanakudanganya. Wanakudanganya. Hawa wachungaji kuandaa mkutano huu wametoa fedha nyingi sana. Sisi kutoka Zanzibar kuja hapa na kusafiri vifaa na vifaa hivi tumeweka pesa nyingi sana. Hatuhitaji hela yako, tunahitaji roho yako, ili kwamba hata Yesu atakaporudi akuchukue. Ikatokea umekufa leo au kesho, usipotee milele, kwa sababu tumemthibitisha ya kwamba wokovu ni jambo la msingi na la bora kuliko kitu kingine chochote. Najua Yesu atakuponya, lakini muujiza mkubwa kuliko yote ni kuokoka. Asante sana mama, asante sana baba, asante sana kijana, asante sana binti. Ninaona mikono ni mingi, endelea, endelea. Kuna mtu anashindana, shetani anamwambia acha, hii ni dini mpya. Ngoja nikwambie, kuna watu wanafunguliwa tayari. Nilikwambia iko nguvu ya Mungu leo hapa. Bwana, nyosha mkono, usishushe, nyosha mkono juu namna hiyo. Na wahudumu, nilifikiri watu wanaponyosha mikono maana yake mnawasaidia. Nyosha mkono kule nyuma, ninaona mikono. Hata kama uko mbali kiasi gani, unaweza ukanyosha mkono. Na tafadhali wahudumu, naomba nisaidieni watu hawa waje hapa mbele. Binti, asante sana. Binti, asante sana. Hora mashantara baba. Hatuna haraka katika jambo hili, maana ni la msingi kuliko mambo mengine yoyote. Yuko pale binti anafunguliwa, na watu wengi watafunguliwa leo. Wengi watafunguliwa leo. Wengi watafunguliwa leo. Ninaomba mstari huu wakae tu wale wanaotaka kuokoka. Wale ambao wameokoka wanahitaji maombezi warudi nyuma kidogo. Asante sana. Asante sana.
Damu, damu yake, damu yake Yesu, damu yake, hiyo damu, damu ya Yesu husafisha. Tunaimba damu yake, damu yake Yesu, damu ya Yesu, oh, damu yake,
Kuna watu wanafunguliwa hata kabla hatujaanza maombi. Kuna watu wanafunguliwa.
husafisha kabisa.
Wewe ambao umeamua kuokoka leo, naomba unitazame. Hongera sana. Ningetamani niwape mkono kila mmoja wenu. Ukiwa na nafasi kwenye huduma ya ushauri, tafadhali karibu ili tuweze kuongea. Niweze kujua wewe ni nani, unapita mapito gani, ili tuweze kushauriana pia. Lakini kwa leo, hongera sana. Umefanya uamuzi wa busara kuliko maamuzi yoyote ambayo mwanadamu anaweza akayafanya. Na inawezekana bado uko kule nyuma unajishauri. Ninakupa dakika moja ya kufanya uamuzi wa busara. Mkatae shetani. Mkatae. Shetani ni muuaji. Shetani ni mwongo. Shetani ni mbaya.
Kama upo kule nyuma na bado ulikuwa unataka kufanya maamuzi, nyosha mkono wako wa kulia, sema mchungaji, sasa nimeamua, nataka kuokoka, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Nimeteseka kiasi cha kutosha, nimeonewa kiasi cha kutosha. Nyosha mkono wako wa kulia. Asante sana afande, huko huko uliko nitakuongoza. Huko huko uliko. Umefanya uamuzi wa busara sana. Nimeuona mkono wako afande. Kora mashakara baba. I feel the anointing of the Holy Ghost. Nasikia kuna nguvu hapa. Hebu naomba rudia maneno haya sasa. Funika macho yako. Inua mikono yako. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakuja kwako.
ninakuja kwako.
Ninatubu.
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 Dhambi zangu zote
Dhambi zangu zote
na makosa yangu yote.
na makosa yangu yote.
Ninamkataa shetani
Ninamkataa shetani
na mambo yake yote,
na mambo yake yote,
na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Yesu
Asante Yesu
kwa kunipokea.
kwa kunipokea.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima.
na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru.
Katika jina la Baba
Katika jina la Baba
na la Mwana
na la Mwana
na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Naomba tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana.
Hallelujah.
Naomba unisikilize, usiondoke tafadhali. Tutakwenda kuombea wagonjwa mara baada ya hawa watu kwenda kupata ushauri wa dakika 2-3. Tunahitaji tu kuchukua jina lako. Kama umeamua serious, utatoa jina lako na namba. Kuna watu ni wa ajabu, wanatoaga namba za uongo. Yaani mimi wasielewi. Unajua uamuzi wa kuokoka ni wa hiari. You are not pushed. Unapotoa jina tunapata nafasi ya kukuombea, kuwasiliana na wewe, kukulea. Nimekuja na vitabu, nimeandika kitabu kidogo hapa kinachohusu wokovu. Nimekichapa kwa gharama kubwa sana hiki kitabu. Na huwa tunawapa wale ambao wameokoka. Itakusaidia, kina masomo mazuri ya awali ya kujua nini maana ya wokovu, nini natakiwa kufanya ili niendelee, nini sitakiwi kufanya, changamoto zikija nifanyeje. This book, kitabu hiki kitakusaidia sana. Sisi tunawekeza kwenye Injili.
Tunaleta sifa mbele zako, maana wewe peke wastahili. Tunaleta sifa mbele zako Bwana.
Sifa mbele zako
Wote tuimbe, tunaleta
twende, tunaleta sifa mbele zako, maana wewe peke wastahili.
mbele zako Baba, wewe wastahili, wewe wastahili, wewe.
Tunaleta sifa mbele zako Bwana,
Nyosha mikono yako mwambie
sifa mbele zako, maana wewe peke wastahili.
wewe tunaleta
Tunaleta sifa mbele zako Bwana.
Bwana. Mwambie tena tunaleta wewe tunaleta, unatenda mambo kubwa Bwana.
Kuna wakati natamani niwe kijana, yani ningecheza mimi. Nashangaa kuna vijana wanazeeka kabla hawajazeeka.
Cheza kwa Yesu namna hii. Cheza kwa Yesu. Hallelujah. Yeye peke yake anastahili. Kwenda namna hii. Cheza kwa Yesu. Hapo sasa,
Wa Bwana, naomba niwasumbue tena. Manase, tafadhali kamata microphone. Wale wa jana, kamata microphone. Huku juu, kamata microphone. Mchungaji, please. Hallelujah.
Jesus.
Msikae kimya kabisa, nahitaji kama mlio fulani wa kinanda hivi na nini, kusiwe kimya kabisa.
Jesus.
Wangapi wanamwamini Bwana jioni ya leo?
Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Wanaohitaji maombezi, naomba sogea nyuma ya hawa.
Jesus.
Naona tengeneza mstari. Kama uko kule nyuma unahitaji maombezi, pita mbele. Pita mbele hapa. Wahudumu, hebu nisaidieni kuweka misitari.
Jesus.
Msisogeleane sana, weka mstari hapo. Oh yes, there is power in the house of the Lord. Una mic? Okay. Okay. Hallelujah. Korabashatarabo korobosaba. Ikarabashataraba. Oya kashikiribo kataraba kataraba. Hebu funika macho yako sasa. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimekwisha kupona.
Nimekwisha kupona.
Nimekwisha kufunguliwa.
Nimekwisha kufunguliwa.
Mapepo, magonjwa hayana mamlaka tena.
Mapepo, magonjwa Hayana mamlaka tena.
Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, nimefunguliwa, nimewekwa huru.
Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, nimefunguliwa, nimewekwa huru.
Sasa inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu. Watumishi wa Mungu watakwenda kuomba. Kora mashikiri ya bosataraba.
Jesus.
In the name of Jesus.
Jesus.
Can I get water?
Yes. Jesus. Jesus.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Name of Jesus.
Mapepo, Magonjwa, magonjwa, majini, wachawi, toka,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia.
toka, Tayari.
Achia. Kwa jina la Yesu.
Watu wanafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Tayari.
Kwa jina la Yesu.
Tayari.
Kwa jina la Yesu.
Oria mashatara baba baba baba.
Kila nguvu za giza. Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kila mkono wa adui. Toka. Toka.
Toka.
Toka. Toka. Kwa jina la Yesu.
Usiondoke katika uwepo wa Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usifungue macho tafadhali. Inua mikono yako.
Funguka.
Wahudumu taratibu.
Weka mikono yako juu. Mahali popote ulipo.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Magonjwa.
Katika jina la Yesu.
Achia. Toka.
Watumishi wa Mungu omba.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Kemea.
Maumivu.
Vunja.
Toka. Vichomi. Toka. Kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokaa kwenye tumbo.
Yes.
Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Majini. Toka. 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 Achia. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mpaka kule nyuma.
Watu wanafunguliwa.
Kule nyuma.
Watu wanafunguliwa.
Kwa jina la Yesu. Majini.
Kansa.
Mapepo kwenye mikono, kwenye tumbo, kwenye kifua.
Toka. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Toka, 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 toka.
Kule nyuma kuna binti anafunguliwa pale.
Achia. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pale anafunguliwa. Hapo, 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 hapo.
Kwa jina la Yesu. Toka.
Hapo. Iko nguvu imeachiliwa hapo.
Pale nyuma. Yes. Toka. Kwa jina la Yesu. Kiziwi, kiziwi, masikio asiyosikia, funguka. Masikio asiyosikia, funguka kwa jina la Yesu. Macho yasiyoona, funguka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Masikio yako, masikio yanafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka. Oh, shakaraba.
Yes, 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 yes.
Wapendwa, watu wanafunguliwa.
Unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa mpaka kule nyuma, unafunguliwa.
Watu wanafunguliwa. Masikio.
Yes.
Masikio yaliyozibwa yanafunguka sasa.
Yanafunguka. Yes, kwa jina la Yesu yanafunguka.
Kuna dada mmoja alikuwa hapa na shida ya kusikia, yuko wapi?
Yanafunguka. Yes. Masikio yanafunguka.
Yule dada mwenye shida ya kusikia.
Yes.
Come here.
Macho yanaona sasa. Macho yanaona sasa. Macho yanaona sasa. Kwa jina la Yesu. Matumbo yasiyozaa yanafunguka. Matumbo yasiyozaa yanafunguka.
Koshataraba.
Kwa jina la Yesu.
Ramama.
Kwa jina la Yesu.
Mashikiria ntaraba.
Mapepo yote, majini yote, nguvu za kichawi, nguvu za msukule, kwa jina la Yesu.
Oh, toka. Pepo kiziwi.
Out, out, out. Kwa jina la Yesu.
Toka.
Achia watu, achia watu, achia watu.
Katika jina la Yesu. Bwana amekufungua.
Kwa jina la Yesu.
Bwana amekufungua.
Miguu isiyotembea, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Achia kwa jina la Yesu.
Naomba mkamsikilize huyu.
Moto kwenye miguu. Achia kwa jina la Yesu.
Naomba msikilize.
Achia, achia, achia. Nasema pokea uzima.
Oh.
Yes.
Rakaseke riko yamasekereba.
Pokea, pokea, pokea. Pokea uzima.
Uko moto Roho
Pokea
Shakaraba.
Mtakatifu hapa unateketeza kila pando la adui.
uzima. Pokea uzima. Pokea uponyaji.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unafunguka sasa kwa jina la Yesu. Majini yaliyokaa kwenye tumbo, majini ya chuma ulete, mapepo, jini maaba, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Hayo majini ya kuachie, hayo majini ya kuachie.
Achia hicho kifua, achia hicho
Naomba utulivu kidogo.
Rosanto robo.
kifua, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu.
Naomba utulivu kidogo. Asante mtumishi.
Nasema achia, achia kwa jina la Yesu.
Sante,
Naomba utulivu kidogo.
sante, sante Bwana, sante.
Yes.
Watu wote tukiwa tumefunika macho yetu.
Riko sika.
Mungu anasema na mimi, kuna watu usiku hawalali.
Jesus. Yes.
Wanaota ndoto mbaya za kutisha.
Ndio, ndio.
Wako mabinti usiku wanaota wanaingiliwa na watu wasiowajua. Usimwangalie mtu wa kulia wala kushoto, pita mbele, nataka niombe pamoja na wewe.
Jesus.
Pita mbele, pita mbele, pita mbele.
Sogea mbele,
Yaani
Njoo mbele mara moja.
sogea mbele.
Usiogope.
usiku kuna watu wanakuingilia.
Usione aibu, usione aibu. Njoo ukombolewe, uwekwe huru.
Yes.
Koshikaraba kanda rababa.
Msogeze mbele ya watumishi wa Mungu.
Kokashikiriba shandarababa.
Njoo, toka kule nyuma, njoo mara moja.
Njoo.
Njoo kwa haraka.
Usiku unaota ndoto mbaya. Na wengine ni wanaume, unaota unalala na mwanamke usiyemjua.
Rasekeribosinga mantekesikatovya rakaseke mantoribo.
Na inajirudia tena na tena na tena na tena na tena.
Kama umekutana na hiyo changamoto, njoo mbele haraka.
Njoo.
Hayo ndio huwa yanafunga vizazi. Tunashughulika nayo leo. Kule nyuma kama kuna watu waliookoka kama nilivyookoka mimi, nimemwamini Yesu huyu niliyemwamini mimi. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Yes.
Naomba nyosha mkono tuwaombee wadada hawa.
Yes.
Hutaelewa mateso wanayoyapitia. Na wewe inua mikono yako, kuna nguvu ya Mungu itashuka.
In the name of Yes.
Utasikia moto.
In the name of Jesus.
Usijizuie.
Kwa jina la Yesu.
Usijizuie.
Kwa jina la Yesu.
Usijizuie.
Kwa jina la Yesu.
Tayari. Tayari.
Kwa jina la Yesu.
Tayari majini yanaondoka.
Mapepo, majini,
Jini mahaba.
Rakasekeribosinga mantorobo
kwa jina la Yesu.
Majini mahaba.
rokosika
Yes, pepo maaba,
Toka jini mahaba.
mantekesika kwa jina la
toka, achia hilo tumbo
Jini
Yesu.
mliojificha kwenye tumbo la uzazi, jini maaba
mahaba.
Rasekeribosinga
Usimzuie.
uliokaa kwenye tumbo la
mantorobo
Mwache kwanza, mwache kwanza tafadhali.
uzazi, toka, toka,
Jini mahaba.
rikosekerebosika rekesika matekerebo
toka, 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 achia hilo tumbo la uzazi, moto kwenye
Jini mahaba.
rikosekantorebosika
tumbo la uzazi, moto kwenye tumbo la
Jini mahaba.
rikomasekereba.
uzazi, kwa jina la Yesu.
Power.
Oh!
Tunavunja hiyo ndoa, tunavunja hiyo
Power.
Oh!
ndoa ya kipepo,
Moto Roho Mtakatifu
Mwachie.
tunavunja hiyo ndoa ya kipepo,
Majini mahaba.
teketeza hilo pando la adui katika
tunavunja hiyo ndoa ya kipepo,
Jini mahaba.
jina la
Wewe
tunavunja hiyo ndoa ya kipepo,
Yesu.
usimwangalie mtu.
Pokea kufunguliwa,
tunavunja hayo maagano, toka kwenye
Jini mahaba.
kufunguliwa,
tumbo,
Hapa kuna jini.
pokea kufunguliwa, pokea
jini maaba kwenye tumbo,
Hapa kuna jini.
kuwekwa huru
toka, toka,
Hapa
kwa damu ya
toka, toka,
kuna jini, saidia wanaume hapa.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
toka, toka kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa inavunjika.
Roko seke rebo sika panto
Yes, hiyo ndoa inavunjika.
Shakaraba.
rakayama seke rebo riko
Achia hilo tumbo.
In the name of Jesus.
sakato ribo.
Yes,
Moto Roho Mtakatifu
Mashetani yapigwe.
achia hilo tumbo.
yapigwe.
Yapigwe, pigwe, yapigwe,
Majini yapigwe. Majini yapigwe. Majini yapigwe. Wachawi wapigwe.
yapigwe.
Eshatarababa kanisa.
Yes,
Kemea, kemea.
Rasekeribosika
yapigwe.
Kemea kanisa.
Toka,
rakasokotoribo
Kemea.
achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu.
ramasekerebosika. Pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa moto Roho Mtakatifu.
Achia tumbo. Yes, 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 yes.
Pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru,
Yes, lazima yaachie.
Oh yes.
Hayawezi kukaa, hayawezi
kuwekwa huru, funguliwa,
Tayari.
kukaa kwa jina la Yesu.
funguliwa.
Tayari.
Rikosaka
Hayawezi kukaa kwa jina la Yesu.
Wewe jini. Hebu mlete, wewe, mlete huyo.
Yes, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo.
Mlete juu, mlete juu. Wahudumu, nisaidie mlete huyu binti.
Hiyo ndoa imevunjwa, hayo maagano yamevunjwa.
Moto Roho Mtakatifu,
Wahudumu, naomba nisikilize.
We nyoka kwenye tumbo,
moto Roho Mtakatifu,
Hey, hey.
we nyoka kwenye tumbo,
fire!
Mlete juu huyo, mlete juu.
we nyoka kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la
Riko sato rebosika, rakaseke
In fact,
Yesu Kristo.
rebosika,
Yes,
haya yote yalikuwa
riko sika rebosa,
lazima wawe huru,
ni kwa ajili ya huyu binti.
maraka sakato ribo yama,
lazima wawe huru. Mshikie simu yake,
Mungu anampenda.
reke sata
mshikie simu yake
I don't care
baseke rebo,
asipoteze,
ameokoka hajaokoka.
riko sata
kwa jina la Yesu,
Shetani anamuonea.
kaseke reba, rakayama sante kesiko
kwa jina la Yesu, kwa jina la
Kanisa,
ribosa.
Yesu,
endelea kuomba.
Oh,
kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba.
uko moto Roho Mtakatifu hapa unateketeza kila pando la
Achia tumbo lake, achia tumbo lake,
Kamata simu yake hiyo.
adui ambalo Bwana kulipanda kwa hatima yako, likang'olewa leo,
achia tumbo lake. Nyie waume wa usiku, nyie majini maaba
Wewe jini mahaba.
likang'olewa leo.
kwenye tumbo,
Pokea kufunguliwa,
Msiondoke wahudumu.
toka.
pokea
Msiondoke.
Achia tumbo la uzazi, toka kwa jina la Yesu.
kufunguliwa. Hiyo ndoa yako na majini
Wewe jini.
Achia, toka,
imevunjwa kwa damu ya Yesu, imevunjwa
Wewe ni jini.
toka, toka, toka.
kwa moto wa Mtakatifu.
Wewe ni nyoka.
Tunakutenganisha na nguvu za adui,
We nyoka kwenye tumbo,
Toka.
tunakutenganisha na nguvu za adui, tunakunenea uponyaji.
umezunguka kiuno.
Toka.
Pokea kufunguliwa
Yes,
Nyoka.
katika jina la Yesu.
yes.
Nyoka.
Rasekerebosika
2, 3,
Huwezi kushindana na moto.
rakaseke matorobo
Huwezi kushindana.
out in the name of Jesus.
rokosika
Huwezi.
Forever.
mantekesikato
Haya, aga uondoke.
Yes.
rikosekerebo rakasekerebosika
Aga uondoke. Aga uondoke na
Kesho.
rikosika matereba rakasekerebosika
usirudi tena.
In the name of
Nyoka.
rokosika
Kanisa, endelea kuomba kule.
Wewe nakuhesabia mpaka tatu, sikiliza. Maagano yako yamevunjwa.
Yeah.
Maagano yako yamevunjwa.
Bwana akufungue.
1, 2, 3.
Bwana akufungue.
Out in the name of Jesus.
Mashetani yapigwe.
Name of Jesus.
Mashetani yapigwe.
Funguka. Yamevunjwa. Fire.
Majini yapigwe.
Ondoka kabisa. Usirudi hapa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Mwachie uende. Umevunjwa maagano.
Kuanzia sasa, power. Power.
Maagano yako yamevunjwa. Yes. Haya nyoka.
Haya, malizika. Malizika sasa.
We nyoka ondoka.
Malizika, malizika.
Yes.
Malizika.
In the name of Jesus.
Malizika.
In the name of Jesus.
Malizika.
In the name of Jesus.
Malizika. Haya, malizika.
In the name of Jesus.
Malizika. Malizika.
Unateketeza kila pando la adui.
Malizika. Na usirudi tena.
Uko moto wa Mtakatifu hapa, unateketeza
Awe huru. In the name of Jesus.
Usirudi tena.
kila pando la adui kwa damu ya
Bwana amekuponya.
In the name of Jesus.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba.
Bwana amekufungua. Umepona. Simama binti.
Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru.
Simama.
In the name of Jesus.
Rakasanto robosika rekezika sakatelema mariko seketo
Yes. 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 Yes.
Oh! Mwache anaendelea kufunguliwa.
Yes. Yes. Yes.
Wahudumu, peleka operation room.
Yes. Yes.
rakasekeribosanto rebo.
Yes.
Moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, teketeza kila pando la adui.
Yes. In the name of Jesus. In the name of
Hebu watu wote tuseme kesho.
Holy Ghost fire! Oh, kesho,
Kesho.
kesho.
Wangapi watakuja na watu watatu? Hivi kweli mkutano huu ni wa kuukosa?
Hapana, sio kuukosa.
Huu si wa kuukosa. Mungu awabariki sana. Naomba nimwachie katibu. May the Lord bless you. Tukutane kesho jioni hapa. Amen.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.